Polisi kwenye mtaa wa Kayole hapa Nairobi wanachunguza kisa cha mwanamke mmoja kwa tuhuma za kumjeruhi mwanawe vibaya. Inadaiwa kwamba mama huyo alimchapa na kumuumiza vibaya mwanawe kwa kile anachodai ni tabia ya kusema uongo. Mwathiriwa aliye na miaka 7 alipelekwa kwenye hospitali ya Mama Lucy ambako anapokea matibabu.
Majeraha haya kwenye mgongo wa mvulana huyu ni ishara dhahiri ya kichapo alichopokea kutoka kwa mamake mzazi. Mwanafunzi huyo wa darasa la kwanza aliokolewa kutoka mikononi mwa mamake na majirani na kupelekwa kwa chifu wa Mugendi eneo la Kayole.
Nikaenda kwa rafiki yangu tena, nikarudi saa 10, mama akanichapa. Sasa akanichapa akaniambia ninyamaze.
Mwanamke huyo anadai kuwa mwanawe ni mtundu na ana uzoefu wa kudanganya licha ya kumuonya mara nyingi.
Alinidanganya alikuwa kwa mwalimu mwingine. Venye nilimuuliza kwa nini alienda kwa mwalimu naye mwenyewe anajua nyumbani. Nikaona ukweli hiyo statement ameisimamia hapo. Mwalimu wake wa darasa alikuja baka hapa akamuuliza, ukweli ulienda kwa mwalimu mwenye unasema? Elvis alisema hapana, nilikuwa kwa rafiki yangu. By the way, sababu ya kunidanganya a whole night nilimchapa.
Mtoto huyo anayepokea matibabu hospitalini kwa sasa yuko mikononi mwa maafisa wa masuala ya watoto. Wycliffe Anami amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa na mwanamke huyo atafunguliwa mashtaka punde tu watakapokamilisha uchunguzi wao.
Na nimekuja mtoto nikaletewa, nikakuta mtoto ameumizwa vibaya sana. Kumuuliza akasema aliumizwa na mama yake, na mama huyo alimchapa on Monday, tena akamchapa leo ni jana jioni, alafu asubuhi akamwamsha akamwambia naenda shuleni.
Anami anasema kuwa hiyo hoja ya wazazi kuwaadhibu watoto wao kupita kiasi eneo hilo imekithiri sana. Anasema juma hili pekee wamepokea visa vitatu vya watoto wanaochapwa na wazazi wao hadi kuumizwa. Mary Muo.